Mkutano wa mataifa ya Umoja wa Ulaya kuhusu mbinu za kuboresha uchumi unapoanza humu nchini.
Today is the day of business, so the business of today is business.
Here to listen to your investment needs and to identify new investments and business opportunities.
Serikali ya Kenya imeahidi kuwekeza mazingira bora itakayowafaidi wawekezaji kutoka mataifa ya Ulaya.
Please, as I've told the delegation from France, ensure that all your partnerships, all your investments get its way into the deal book.
And I want to welcome you to Kenya. We are going to provide the necessary leadership to make sure that we come to the table with solutions on climate change, with solutions on green growth, to provide the globe with the solution. Where are we going? And the necessary infrastructure that will take us to the next level.
Kongamano hili lililofunguliwa na Rais William Ruto, wawekezaji walishauriwa kufungua mianya mingi ya mauzo ya bidhaa za Kenya katika mataifa hayo. Mataifa ya bara Ulaya ni miongoni mwa mataifa ambayo Kenya imekuwa ikifaidika na soko kubwa, hasa uuzaji wa kahawa, majani chai na maua.
This is why it is also important that the EU undertake a fresh push to conclude the Economic Partnership Agreement with East African Community. And I'm really looking forward to this being concluded so that we can even the scales. Access to the EU market would enable Kenya expand its export base, thereby multiplying employment opportunities and strengthening its balance of trade.
Kando na hayo, wawekezaji wamehimizwa kuchukua fursa hii ya kuwekeza katika mataifa ya bara Afrika, ikitazamiwa kuwa chimbuko la uzalishaji wa nguvu za umeme ambayo haina madhara ya tabia nchi.
As an investor, if you are looking at the future, and the future is green growth, and green growth is in Africa, and the ingredients of driving that green growth is renewable energy. And renewable energy, we have 50 times in Africa. You should know where your future and the future of your business and investment should be going.
We look forward to working together with you to build a better future, to tackle climate change and ensure that Kenyan businesses can grow in the years ahead.
Wawekezaji hawa wanatazamiwa kuwekeza katika mataifa ya bara Afrika na hasa katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
The European Investment Bank and the European Union and all our European Union partners are working hard to strengthen access to finance through targeted business financing.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Thank you.